Bana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu ambao unatazama channel yako? Mimi nakushukuru sana, nasema asante sana kwa kuweza kusubscribe, kuchagua channel hii ya Special for You Tanzania. Usisahau kulike, kushare na kucomment hapo chini ili kuweza kupata habari kemkem. Jaribu kubofya hicho kikengele. Unajua ukisubscribe tu ama ukiangalia kwa pembeni hapo kuna kikengele fulani, ukibofya hapo kitakuwa kinakupa wewe notification mtu maisha. Leo tunadondoka katika historia, katika rekodi ya kwanza ya talaka ya kisheria katika makoloni ya Amerika, Anne Clark alitolewa taraka na mumewe ambaye alijulikana kwa jina la Dennis Clark na mahakama ya huko Boston. Katika hati hiyo ya taraka ilisainiwa na bwana mkubwa aliyejulikana kwa jina John Jr. Dennis Clark alikiri kuacha mkewe ambaye alikuwa na watoto wawili. Bana, nadhani kama ulikuwa ulijui, now you know. Katika mwaka 1643 ndicho kilichotokea. Hiyo ndo taraka ya kwanza kutokea katika ukoloni. We unalo hilo? Najua unalo kwa sababu nimekupa. Bana, leo nakupa kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Nataka kukukumbusha mwaka 2017 matukio ambayo yalitokea, ambayo yalikuwa ni trend sana nchini Tanzania, yalivuma sana, yakasambaa sana. Tunaanza na tukio kwanza la tano. Tukio la tano ni lile lilitokea tarehe 7 Aprili mwaka 2017 ambapo msanii Ibrahim Musa aka Roma alitekwa baada ya kudaiwa kukamatwa na watu wasiojulikana. Tangu tasnia ya muziki wa Bongo Flava imeanza, sijawahi kusikia kitu kama hicho. So hicho ni kitu ambacho kilishtusha watu wengi kwamba Roma amekamatwa na watu wasiojulikana, na ikavuma Tanzania nzima kwamba watu wasiojulikana wamemkamata Roma. So kila mahali mitandao ya kijamii ikavuma sana kuhusiana na mambo ya watu wasiojulikana. Je, wewe ulikuwa na maoni gani katika hilo? Je, uliweza kufikiria nini? Ni nani aliyemkamata? Hatutaki kukukumbusha sana, but mimi ndio nataka nikukumbushe kwamba waliomkamata ni watu wasiojulikana. Katika tukio ambalo linafuata ambao ni trend ya 4 ni kuhusiana na Wema Sepetu. Tukio lingine lilitokea tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2017 ambalo ni la Wema Sepetu kuhamia Chadema, lakini ndani ya mwaka huo huo wa 2017 ya tarehe 1 mwezi wa 12 akarudi tena ndani ya chama cha CCM. Je, wewe unadhani ilikuwa ni nini? Kwa nini alitoka CCM kwenda Chadema? Na kwa nini alitoka Chadema kurudi CCM? Unalo hilo? Nadhani unalo mtu wangu. Bana, mimi nimekukumbusha hiyo ambayo ilivuma sana mwaka 2017. Yeah. Bana, tukio ambalo nalipa namba 3 ni tukio ambalo lilitokea tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2017. Tukio hilo ni la kiongozi kutoka kambi ya upinzani ambayo ni chama cha Chadema, Tundu Lisu, kushambuliwa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana, vile vile waliomteka Roma, lakini hatujui kama ndo hao hao waliomshambulia Tundu Lisu. Lakini kwa hivi sasa inaleta amani kwamba huyu mtu anarudi katika hali yake, lakini jambo hilo lilishangaza watu wengi ambalo halijawahi kutokea. Sidhani kama katika pande ya Tanzania lishawahi kutokea, lakini nchi nyingine lishawahi kutokea vitu kama hivyo, vinatokea sana, lakini kwa Tanzania lazima liwashangaze wengi kwa sababu ni kitu kipya, nadra sana kutokea katika nchi hii. Kwa hiyo ni hivyo. Na tukio namba 2 bwana, ambalo lilitokea mwaka 2017, au sio, ni tarehe 11 mwezi wa 11 ambapo Bi Sandra ama Mama Diamond Platnumz alitangaza kutaka kupata mtoto mwingine ambaye atakuwa ni mdogo wake Diamond Platnumz ama Chibudenga Young Junior Chibudenga. Bi Sandra ambaye kwa hivi sasa anajivinjari na jamaa huyo hapo unayemtazama hivi, anajiita Baba Diamond, anajiita Baba Dangote, anajiita Baba Dangote. So vitu kama hivyo ambavyo vimekuwa ni trend sana, vimesambaa sana. Kitu cha mwisho nataka nikupatie ni hiki ambacho kilikuwa ni trend namba 1 na trend iliyovuma na kuwa kali sana kwa mwaka 2017, kubwa sana, si kwa Tanzania peke yake bali maeneo mpaka nchi za jirani. Ilikuwa ni moto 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 kweli. Ni ile iliyotokea tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2017. Ni siri ya Mobeto na Diamond Platnumz kuvuja kila mahali na kusambaa kwa vyombo vya habari ya Mondi kumpatia Mobeto ujauzito ikiwa tayari ameshazaa na Zarina Hassan aka The Red Boss. Bana, katika vitu ambavyo tunaweza kusema katika maisha kuna vitu fulani kila siku tunasema tengeneza historia ambayo haitavunjika katika maisha yako, lakini tengeneza historia nzuri mtu wangu. Au unaposonga mbele tengeneza kitu fulani ambacho kitakukumbusha, aidha ufurahi, utoe machozi ya furaha, Lakini si huzuni kila wakati bana. Hizo ni vitu ambazo zilitrend mwaka 2017. Na wewe nakushukuru sana na nasema sana asante sana, na usisahau kusubscribe, kushare na kucomment hapo chini. Lakini pia unaweza kunifollow katika mitandao ya kijamii. Instagram natumia jackspecial_1, Twitter natumia same same jackspecial_1. Asante sana.